Naitwa Mwalimu Tambulu Habiba Seif, kada thabiti wa Chama cha Mapinduzi, niliyezaliwa na kulelewa ndani ya chama, ambaye nimeanza kuwa kiongozi ndani ya chama tangu miaka ya 90, lakini chama nimeanza kukifanyia kazi tangu mwaka 84 nilipokuwa niko shule, nilipokuwa nafanya kazi za chama, nilikuwa kwanza girl guide, lakini pia nikawa umoja wa vijana. Mwaka 92 andiko la vyama vingi nimeandika nikiwa Msalato Girls. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi nakifahamu. Chama cha Mapinduzi kitajengwa na wenye moyo. Kwa hiyo ninachoweza tu kusema ni kwamba hotuba ya leo ya Mheshimiwa Mwenezi kwa mara ya kwanza, kwanza amesema hajajiandaa, lakini unaona kabisa kwamba amekwiva, yuko vizuri, kwa sababu kile alichokiandaa hajaongea kama mwanasiasa, ameongea kama kiongozi mahiri aliyekwiva, mwenye uwezo na utambuzi na juhudi, mwenye kipawa, karama na kipaji. Uongozi ni kipawa, uongozi ni karama, uongozi ni kipaji. Uongozi watu wanazaliwa nao. Kama tutakwenda kusoma au kufundisha kwenye vyuo vya uongozi, tutakwenda tu kuwashape wale watu na kuwapa maelekezo kwamba wapite hapa, lakini leaders are born and not made. Kwa hiyo Makonda ni kiongozi ambaye amezaliwa kuja kuongoza. He was born to be a leader, na ndio maana unamuona hayumbi. Labda nikwambie tu vitu vichache kuhusu Makonda. Mimi ni mwalimu wa Tanzania hii. Ajira yangu nimeanzia Tabora. Mwaka 2004 nilichaguliwa kuwa katibu wa umoja wa vijana wilaya ya Nzega, lakini bahati mbaya katibu wangu wa umoja wa vijana mkoa wa Tabora, japokuwa nilikuwa mjumbe kuanzia wa wilaya wawili, baraza la umoja wa vijana mkoa wa Tabora mpaka mkutano mkuu, alikataa nisipate ule ukatibu wa umoja wa vijana kwa madai kwamba mimi tayari nina ajira, tuweke vijana wengine. Sioni tabu. Lakini naomba nikuambie kwamba walimu wa nchi hii wamewahi kuambiwa na Mheshimiwa Makonda kwamba atawacharaza viboko wakifanya maandamano kumpinga rais wa nchi. Lakini Makonda huyo huyo amewahi kuitisha kikao na maafisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam, wa wilaya na mkoa, yeye akiwa mkuu wa mkoa, aliwahoji mmoja baada ya mwingine kulingana na matokeo ya watoto. Unaweza ukaona ni mwanasiasa wa aina gani, ni mtendaji wa aina gani ambaye ana linking of discipline, ana uwezo wa kutambua nafasi yake na nafasi za watu wengine, alafu akalinganisha kwenye nafasi yake ili kulete matokeo. Kiongozi yoyote aliye mzuri ambaye ni kiongozi, sio boss. We are talking about the leader, not the boss. Makonda anataka kuona matokeo. Yeye hasimami, yani hataki sijui mbambamba wala bla bla. Yeye anachotaka ni matokeo na anasimama mwenyewe. Siku ya hicho kikao, Mheshimiwa Makonda akiwa kama mkuu wa mkoa alinyenyuka akawagawanisha karatasi maafisa elimu wa mikoa na wilaya, akawaambia kila mmoja aandike ile nafasi anaiweza au hawezi, lakini kama anaweza aeleze atafanya mbinu gani ili kuhakikisha matokeo ya mkoa wa Dar es Salaam academically yananyenyuka, yanakuwa juu. Tuna viongozi wachache sana aina hiyo. Sasa speech yake ya leo amesema hivi, kila aliye mteule professionals kwenye hii serikali ni lazima ahakikishe anafanya kazi. Hakuna kutegea, hakuna kuharibu. That is only for ethical leaders ndio wenye uwezo wa kusema hayo na kutoa hayo maelekezo. Na kwa Makonda alivyo, uwezo wa kusimamia na kuelekeza na kutekeleza na kufuatilia anao, na uwezo wa kusimama na watu na kupanga na kukubaliana anao. Makonda huwa ana idea za kuanzisha jambo kwa manufaa ya jamii nzima. Akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tuliyaona hayo. Watu walikuwa wanamkimbia Makonda. Alishawahi kuwapa masaa 24 wabunge ambao wameacha bunge Dodoma, wamekuja Dar es Salaam kuzubaazubaa, waondoke waende wanakotakiwa kuwa. Aliwahi kupitisha azimio la klabu zote ikifika saa 6 usiku zifungwe, lakini alikuwa anaenda klabu. Kwa hiyo ana uwezo wa kuwa sehemu yoyote anapoweza kuwa. Mama amemuona Makonda kwamba ni mtu sahihi. Tanzania imemuona Makonda kwamba ni mtu sahihi. Ninaweza nikasema kwamba genius, intelligent and bright, Makonda kwenye hilo kundi tunamuweka no matter what. Salute to Makonda, salute to Tanzania, salute to CCM. Viva Tanzania, viva! Viva Makonda, viva Tanzania oye! Makonda oye! Hebu kila mmoja aseme Makonda safi sana.